Aliyekuwa waziri wa uchukuzi wa Urusi Roman Starovoy amefariki dunia saa chache mara baada ya Rais Vladimir Putin kumfukuza kazi, vyombo vya habari vya Urusi vimeweza kuripoti. Waziri huyo ameripotiwa kujiua saa chache mara baada ya kufutwa kazi na Rais Vladimir Putin, kwa mujibu wa shirika la habari la serikali nchi hiyo ambalo lilinukuu Kamati ya Taifa ya Uchukuzi. Imeeleza kuwa Roman Starovoy alipigwa risasi na kujiua leo Jumatatu akiwa ndani ya gari lake huko Odintsovo, mji uliopo magharibi mwa Moscow, ambapo kamati ya uchukuzi imenukuliwa ikieleza maneno yafuatayo: mazingira ya tukio yanafahamika, dhana kuu ni kujiua. Japokuwa hakuna sababu rasmi iliyotolewa na serikali kuhusu kufukuzwa kazi kwa waziri huyo, wengi wamezungumzia mashambulizi yaliyoendelea ya ndege za Ukraine dhidi ya Urusi yaliyosababisha machafuko na kukwamisha usafiri wa anga nchini humo mwishoni mwa wiki iliyopita na kusababisha kufutwa kwa mamia ya safari za ndege na abiria waliokwama. Starovoy aliteuliwa kuwa waziri wa uchukuzi wa Urusi mwaka 2024, ambapo kabla ya hapo alikuwa gavana wa mkoa wa Kursk kwenye mpaka wa Ukraine.